Hello, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Usisahau kusubscribe, neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa kupata notification zote ninazokuwa na posti kuhusiana na nywele. Tujifunze kuhusiana na nywele, jinsi ya kuzirefusha, kuzikuza. Kwa wale siku hii ya leo, kwa wale nakuja na shampoo. Shampoo hii ni ya Rayrose. Ni shampoo ambayo inaondoa mba, inaondoa vibarango kwa wale wenye watoto. Pia ukiwa na shampoo ya Rayrose unaweza ukawa unamuoshea kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, kwa ajili ya kuondoa vibarango na muwasho. Na pia kuna wale wenye ngozi za kuwasha, ngozi yake inakuwa inawasha sana, hata kama hana mba inakuwa inawasha. Tumia Rayrose shampoo. Pia kwa wewe mwenye mba zinazoonekana, tumia Rayrose shampoo pia. Unaondoa kabisa tatizo hili ndani ya muda mfupi unapokuwa unatumia Rayrose shampoo. Baada ya hapo, ukishamaliza kutumia Rayrose shampoo, kausha vizuri nywele yako, paka mafuta ambayo unakuwepo unapaka kama una dawa ya mtoto ambayo unakuwa umepewa maelekezo kwa kutumia kwenye kichwa chake, mpake vizuri. Lakini sharti kwa ajili ya mtoto nitumie asubuhi na jioni kwa ajili ya kumuosha na kuondoa ukoko. Hata kama unakuwa hauna dawa, tumia tu Rayrose shampoo, tatizo hilo litaisha ndani ya muda mfupi kwa mtu mzima pia kwa mtoto. Asanteni, nawapenda sana. Bye.